Jua mwanangu, huyu dada yako bwana, mimi simuelewi kabisa. Yaani anakuwa mradi yupo tu, nashindwa kumuelewa kabisa. Toka katoka masomoni namuona yuko juu juu tu, juu juu, mpangilio wote wala siuelewi kabisa. Sasa labda wewe unaweza ukawa unajua kwa ajili gani anakuwa anafanya namna hiyo.
Unajua baba,
Naam.
vizuri sana umeniambia jambo hilo.
Naam.
Maana mimi na siku nyingi na mimi namuonaona tu. Unajua faza, huyu mimi dadangu simuelewi.
Hapa.
Umeona? Yaani tangu arudi masomoni.
Ndio.
Yaani simuelewi maana siku zote hapa akitoka na kanga hapa. Yaani ukienda kule mitaani mimi namuona mara hana kanga kabisa.
Ndio.
Umeona? Amevaa kasketi ka hivi. Umeona? Yaani paka sisi makaka zake yani tunaaibika mtaani.
Ndio.
Umeona baba?
Naam.
Sasa ndo hicho. Waona wewe kumbe na wewe ushaona. Kwa hiyo baba, hapa ni tunabidi tukae tujaribu kumuelekeza.
Ndio. Sasa mwanangu, cha kufanya ambacho kinatakiwa huyu mtoto ni kumuita ili tupangilie. Je, anapapenda nyumbani au hataki kukaa nyumbani? Mimi nataka lengo langu liwe moja tu. Mimi upuuzi upuuzi sipendi kabisa yani. Upumbavu mimi baba sitaki kabisa. Tena hata kama ukimpigia simu mwambie baba huko anafoka sana, aje mapema.
Kweli baba.
Umpigie simu aje mapema. Huko masomoni, huko kaenda masomoni, wala sielewi sijui ni masomo, sijui masomo ya aje. Nashindwa kumuelewa vizuri hapa. Yaani mpango huo mimi nataka aje nyumbani.
Mambo vipi babu?
Safi mwanangu.
Inakuwaje mshikaji?
Sasa fresh.
Kama kawa babu.
Niambie.
Safi mshikaji.
Kama kawaida.
Sasa hapo njoo tukae hapa tuyazungumze mshikaji wangu. Njoo.
Kuna nini tena mwanangu tena? Ah. Najua nataka kimbia center hapo kidogo.
Sasa janja. Jana nimemwona shemeji.
Shemeji,
Kaja sijui kutoka huko alikokuwa kameenda kusoma sio mpelekaga wapi Mwanza kule.
aliendaga nani Dar es Salaam kule.
Dar es Salaam. Jana nimekutana naye kwenye ile road ya nani ile kwa Mwalimu Chicha yule pale hivi. Nimekutana naye pale mara kaniuliza, yule ndogo wako yuko wapi? Nikamwambia yupo tu, bado anaganga na ile kazi yake ya kompyuta, unaona? Sasa hivi bado unachonga naye kwenye simu kweli?
Maana mimi alinipigia simu siku moja. Kwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa pili, sawa? Kasemaje? Mimi nataka kuja.
Au sio?
Sijatambua sasa kama nakuja. Maana mimi simuoni siku hizi.
Jana mimi nimekutana naye na kaniulizia kinoma, au sio? Jana pale nimekutana naye kaniulizia, nikamwambia we usiwaze, nitakustua. Sasa cha kufanya inatakiwa leo tumuone,
Natakiwa ufanye mchakato mwanangu, au sio?
au sio? Sasa nasikia kuna kaka yake kaja, vipi?
Ila kaka yake yule bonge bonge mnene nene.
Jamaa toru hivi kapapaa hewani na kifua kimebanda hivi mshikaji.
Na mimi yule jamaa namuona tu yani simuelewi.
Ila wewe usiwaze.
Yule nimemuona bonge bonge tu anapenda kuongea na babake.
Jamaa kapaa hewani hivi kama dingi yake yani.
Anapenda kutembea na kaka yake babake hivi.
Alafu kavaa vinguo vya black hivi.
Hiyo ndio inawezekana amempana jamaa wangu Yeah.
Ila we unasikia bwana mdogo, we usiwaze, mi nipo, ile show tutaimaliza tu, alafu na demu tembea naye kwa bila wasiwasi wowote.
Ila jamaa ile naliogopa.
Unasikia? Alafu ile demu mkali mwanangu. Sasa mwanangu we nenda kazini kwako mshikaji wangu, unasikia?
Action. Haya poa, ngoja mimi nifuate hapa, nimeagizwa na mama. Ngoja nifuate nikimbilie haraka haraka.
Wewe usiwaze. Sasa wewe cha kufanya, wewe usiwaze yule kaka yake, unasikia?
Ila inatakiwa ufanye mchakato.
Mimi kwangu hapa, alafu yule tumecheza naye sana shuleni mshikaji wangu.
Ah, poa, haina shida.
Wewe usiwaze, mimi namuelewa.
Ngoja mimi nikimbie kidogo hapa.
Haina noma babu.
Jimmy.
No.
Mwanangu. Mwanangu, shikamoo.
Marhaba jambo.
Sijambo.
Kwema?
Kwema kabisa mwanangu.
Vipi?
Fresh.
Nipe maelekezo.
Mwanangu nimekuona unapita pita hapo unaelekea wapi?
Naenda zangu huku chini chini huku kwa bi mkubwa huku chini chini huku.
Ah, noma sana. Sasa mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja.
Nipe. Niambie.
Unasikia? Ila mwanangu usimwambie mtu. Japokuwa najua hii ni siri.
Sawa.
Na wewe ndo yani ndo tuseme si tusemeje mwanangu. Unasikia?
Sawa sawa.
Sasa unasikia dada yako. Dada yako huyo kuna jamaa anamfuatilia.
Dadangu mimi.
Hey.
Kuna watu ambao wanamfuatilia.
Hey.
Dadangu mimi mwenyewe, dadangu huyo ambaye namjua mimi.
Hey.
Kuna watu wanamfuatilia.
Ndio.
Wakina nani kwanza hao? Wakina nani? Mbona sielewi?
Sasa Ona, unasikia? Iwe siri. Usinitaje.
Mimi siwezi nikakutaja, siwezi kukutaja.
Kuna madogo fulani wanakaa mitaa ile pale.
Wapi, maeneo gani?
Kuna mitaa ile pale ukipita ile nyumba ya kwanza ya mzee Amidu, ile inayofuata.
Mzee Amidu, Mzee Amidu kwa Kwa mbele yake pale.
mbele yake pale. Vijana pale.
Wale vijana mimi nawaona wale vijana.
Wale wanamfuatia dada yako. Ila mwanangu, sasa unasikia? Usimtaje mwanangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakwambia hivi.
Wewe siwezi kukutaja. Na wale vijana mimi nawaona sana mitaa, wanapita pita pale home, wanapita pita pale home. Mimi na wale vijana wajua sana. Sasa ila sasa wewe ngoja. Kwa vile wewe umeniletea hilo jambo, nitajua kwa kufanya mimi, nitajua cha kufanya.
Alafu mimi najua wanapokaa sana kwenye kijiwe chao. Mimi kama hutojali, mimi nitakupeleka.
Haina noma, haina noma.
Mwanangu, una buku hapo?
Buku lipo. Buku lipo.
Naomba hilo buku.
Sasa tufanye hivi, sawa? Twende kule chini chini, kule chini chini nitaenda kukupa hiyo hela.
Twende mwanangu, kwenye buku tena, twende mwanangu.
Twende nitaenda kukupa hela.
Mwanangu, twende kanipe buku mwanangu.
Alafu sasa nilikuwa nayo, kumbe hii hapa nilikuwa nayo kabisa.
Kumbe unao bro.
Sasa wewe, unajua nini sawa?
Shukrani sana Shukrani sana.
Wewe tumeshamaliza.
Au sio?
Wale vijana mimi nitajua cha kuwafanya wale.
Wale vijana mimi wale tayari tawatia hapa.
Mimi najua, mimi najua.
Mwanangu nina njaa, ngoja nikale kwanza.
Haina noma mwanangu, tutaonana basi. Kule kule kijiweni tutaonana.
Fresh mwanangu, fresh fresh mwanangu.
Habari za saizi vijana? Maba, ujambo bwana? Habari za saizi kijana? Maba, ujambo? Bwana vijana natafuta nani vijana wa kazi, naweza nikapata?
Kwangu mimi sidhani, maana kuna kazi nyingine nyumbani, labda jamaa yangu hapa aweza, yeye yupo huru.
Mimi kijana naweza nikapata vijana nani wa kazi kidogo, maana na mashamba yangu pale bondeni bondeni pale.
Mimi naweza ba.
Unaweza? Kwa hiyo naweza nikapata? Basi naona nitaweza kwa nani kuwaelekeza.
Mambo vipi jamani?
Shwari, inakuwaje jamaa?
Safi, kwema.
Kwema.
Mambo vipi jamani?
Fresh mwanangu.
Kwanza shikamoo.
Marahaba, ujambo bwana?
Jambo.
Habari za nyumbani?
Salama. Kwanza nilikuwa na jambo moja, njoo tuongee kwanza.
Eti?
Njoo tuongee.
Haya kwanza. Kwanza nikuja.
Sawa baba.
Naam.
Yo baba.
Naam.
Mimi ndo nimeamua kukufuata huku.
Ndio.
Umeona? Kwanza nataka nikuulize kuhusu huyu mwanao huyu ambaye kuhusu huyu mwanao anayesoma huyu unamuelewa lakini?
Huyu nani huyu ambaye anasoma Mwajuma? Mwajuma bwana mimi simuelewi mipango yake. Pana jipi jipya?
Sasa baba, Mimi kusema ukweli, kuna jambo nimeambiwa.
Naam. Ndio. Kama lipi mwanangu?
Unajua baba?
Ndio.
Mimi kuna jambo fulani ambalo nimeambiwa kuhusu na huyu mwanao anayesoma huyu. Sawa, kwamba kuna vijana ambao wanamfuatilia huyu mwanao huyu.
Kama wapi wanangu?
Wapo wale, kuna vijana wapo wanatembea wawili. Wapo wawili.
Ndio.
Wanakaa kule chini chini kule.
Sikia huyu mzee anatupa sisi kazi ya kati, ana kijana mkubwa kabisa.
Alafu mtoto ana nguvu namna ile.
Mwanangu usiende kule.
Haya.
Mwanangu tuondoke hapa kwanza, hamna maana yoyote hapa.
Kwa mzee gani unasema?
Kwa mzee Amidu pale chini chini kule. Wale vijana wale wawili, wale vijana wawili. Ndio hao wanamfuatilia mimi dadangu.
Mtoto wangu mie?
Sawa. Wao wanamfuatilia ni hao.
Hivi mimi kichwa hiki wanataka kuniletea upuuzi?
Sasa baba, sawa. Wewe tusifike mbali sana.
Ndio.
Mimi na mimi nimeambiwa, unaona, ndio maana nimeamua kwamba bwana nimwambie baba, muona huyu dadangu, mimi nataka dadangu asome.
Ndio.
Umeona? Sasa wale vijana wale, umeona wale vijana watamchelewesha masomo yake vijana.
Kwa kweli hao watoto wataniharibia mtoto wangu. Tena ambacho kinafuatiwa hapa hasa ni kuwafuatilia. Wewe ndio uwe chonjo kuangalia hao vijana miondoko yao inaendaje. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nitafuatilia.
Hii jukumu lako mwanangu.
Sawa sawa baba.
Inatakiwa tuwe macho. Tena jingine la kuongezea, wewe uje unionyeshe hao vijana, mimi nitawafuatilia.
Wale vijana mimi nawafahamu. Umeona? Wanapenda sana kule kule chini chini kijiweni kule.
Ndio.
Mimi nawafahamu wale vijana.
Mwanangu, ili swala na kuachia ulifuatilie. Tena uwe makini kwa hili ambalo tunaleta upuuzi hao watoto Mtaani. Kwa hiyo mwanangu, mimi na vijana hapa, wewe nenda niongee na hao vijana hapa, baadaye tutanani.
Sawa sawa. Haya sawa baba.
Hao vijana shaenda. Basi bana.